Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu Waislamu, tukumbushane aya moja au mbili ndani ya Qur'ani tukufu, ambapo kitabu hiki ndicho ambacho kwamba kimekusanya ukumbusho wote unaomhusu mwanadamu na vile vile Waislamu kwa jumla. Ikiwa kusudio langu la kuitafuta aya ndani ya Qur'ani hii ni indhar, ni onyo kwa ndugu zetu katika Adam alayhi salatu wassalam, ambao kazi yao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa vipindi vya Ramadhani mpaka Ramadhani. Sasa Mwenyezi Mungu alitupa hii Qur'ani ili tukumbushane, tuambizane kabla mtu afikie akhira, roho yake imtoke, iwe ujumbe umemfikia. Suratul Baqara aya 137, Mwenyezi Mungu anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa samiun alim. Aya hii ikisomwa na Sudais tunasikia utamu sana, lakini watu jui maana yake. Ama aya hii tukisikia kwa Sheikh Mahir tunasikia utamu sana, mashallah, soma Qur'ani vizuri, lakini hii Qur'ani inasoma vizuri, tungelifahamu maana yake ndio ingekuwa uzuri zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia sote, fa in amanu, ikiwa hawa watu wataamini, sisi kama tutaamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa yale ambayo nyinyi manabii muliamini. Ikiwa wataamini mfano wa yale ambayo mtume wetu Muhammad aliamini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tutaamini mfano wa yale masahaba waliokuja kuyaamini kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam, faqad ihtadau, Mwenyezi Mungu anasema itakuwa watu hao wameongoka. Mtume alayhi salatu wasalam aliamini jambo gani? Aliamini ya kwamba sala ni ya siku mara tano kwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Alivyoambiwa kuswali ni mara tano akakubali, akaamini. Na ikawa mtume anaswali kwa siku mara ngapi? Mara tano. Masahaba wa mtume nao walivyoambiwa Mwenyezi Mungu amefaradhisha swala tano wakaamini, wakaswali. Kwa hiyo ikiwa sisi nasi tutaamini kama walivyoamini hao, Mwenyezi Mungu anasema faqad ihtadau, itakuwa watu wameongoka. Tatizo sasa, wa intawallaw, kama wataenda kinyume na yale walioamini wenzi wao huko nyuma, fa inna ma hum fi shiqaqin, basi wao itakuwa wameshikilia upotofu wao. Ashiqaq bimaana adhalal, itakuwa bado wameshikilia kwenye barabara zao za upotofu, kwa sababu swala imekuja kwetu sisi kwamba ni tano kwa siku, kila siku, tena kwa nyakati zake. Sasa ikiwa sisi tutakubali hili tulitekeleze, itakuwa tumepata barabara ya usawa ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tutaenda kinyume, tuje sasa tunaziweka swala tunavyotaka sisi, Ramzan mpaka Ramzan tunakuja kuswali, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mitini, au tunamaliza na Eid tunakwenda mitini. Ramadhani nyingine ikifika tunakuja hatujaitwa na mtu, kwa sababu Ramadhani ikifika watu urudi na hakuna mtu aliyewafuata kawaita, hakuna.
Wala hakuna kadi ambazo kwamba zimezungushwa door to door, jamani njoo msikitini, hakuna. Adhana ni ile ile iliyoadhiniwa swala zingine, hamna tofauti. Lakini kwa nini Ramadhani kuadhiniwe kusiadhiniwe mnakuja msikitini? Why? Yaani adhana itoe kwa sauti au isitoe kwa sauti, Waislamu watakuja kuswali. Na siku zingine adhana vile vile inaweza kaadhiniwa na wasiuone msikiti. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, fa in amanu, ikiwa watu wataamini watakubali, bimithli ma amantum bihi, mfano wa yale mliyokubali nyinyi huko nyuma, mtume na masahaba zako, faqad ihtadau, basi itakuwa watu hawa wameshika uongofu wa Mwenyezi Mungu. Wa in tawallau, na kama wataenda kinyume na yale ambayo kwamba amekuja kwako Muhammad alayhi salatu wasalam, fa inna ma hum fi shiqaq, basi itakuwa wao bado wameshikilia upotofu wao. Fasakfikahumullah, Mwenyezi Mungu atakutosheleza na wao. Wa huwa samiun alim, basi Allah ni mwenye kusikia na mjuzi. Sibghat Allahi, hii dini ni pambo la Mwenyezi Mungu. Hizi sala ni pambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsana min Allahi sibgha, na yule atakayetekeleza pambo hili kwa Mwenyezi Mungu vizuri, wa nahnu lahu abidun, basi huyu atakuwa kwetu sisi ameabudu. Ikiwa watu watapata vile Mungu anavyotaka, swala tano, wafunge, watoe, wafanye ile dini ilivyokuja, basi itakuwa wao wanatuabudu sisi kweli. Sasa ikiwa hatujafanya hivi, tunaabudu nani? Ikiwa Allah ametuita kwa siku mara tano kila siku maisha yetu, hatujaitikia mpaka Ramadhani imefika ndo tunaitikia. Kwa hiyo itakuwa hii Ramadhani tunamwabudu nani? Anasema mwanachuoni Uthaymeen, tariku salati saumuhu la tasihu au siyamahu la tasihu, mwenye kuiacha sala funga yake haikubaliki, wala sadaqatun, wala sadaka yake haikubaliki. Tariku salah akifunga funga yake haina malipo. Tariku salah akitoa shilingi yake sadaka haina malipo. Leo utampata mtu ukipita feri pale wanatoa 10 20 na kubagia wale walemavu, sawa, lakini ukimtazama hivi hamna swala anaoswali, kwa sababu swala ikishakuwa imekubalika vizuri, imeshika vizuri, yule mtu anaonekana kwa penzi yake bila hata alama. Unamwona anatoa, maskini wa Mungu, na atoe, lakini Mwenyezi Mungu atamfungulia dunia yake hapa duniani, lakini kesho akhera hakuna kitu. Kwa hiyo tariku sala ikiwa anafanya mambo mengine ya kheri hayana malipo kwa Mungu, anapata hapa duniani peke yake. Na tariku swala vile vile hata idhini yake ya kuozesha mtu ni batili. Labda kuna mzee ana binti yake kafikia wakati wa kuolewa, na watu kana pata taabu kweli kweli, twende kwa wazazi wake, twende kwa wazazi wake, naam, nendeni kwa wazazi wake huyo binti. Lakini ikiwa mzazi wake huyu haswali, yule mzee atakasema nakubali, bado idhini ile ni haramu, haipiti kwa Mwenyezi Mungu. Kwa binti huyu anapata idhini wapi ya kuolewa? Anachukua idhini yake kwa mwalimu atakayeozesha. Atatoa idhini kwa wapi? Kwa yule mwalimu alifanya nini? Atakayeozesha. Hiyo ndio idhini yake, wala si kwa mzazi wake, si kwa mzazi wake. Sijui inafahamika hili. Na ndio sababu kiupande wangu, sisemi kwa wote wanaozesha, kiupande wangu anaponijia mtu, shekhe, nataka kuolewa ama nataka kuozeshwa, kwanza namuuliza, wewe mzazi wako anasali? Baba yako anaswali? Hili ni swali la kwanza. La pili, kabla uzaliwe alikuwa akashamwa mama yako? Hili swali la pili, ili tupate uhakikisho wa wilaya ule uwalii ni wa kisawasawa. Kwa hiyo asiyeswali hana ruksa ya kutoa idhini ya kuozesha, wala hawezi sema mimi sitaki binti yangu, siko tayari. Hata akasema hivyo ni bure.
Ikiwa kweli ustadhi anamcha Mungu naozeshe nende zake. Njoni uozeshe mwende zenu, wao acheni wabaki, hatutaki. Kwa nini? Kwa sababu hata Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake waliposilimu walikuwa na familia zao. Je, wakati mwanamke amesilimu yuko kwenye grupu la masahaba kule, anatoa idhini kwa nani? Alikuwa akichukua idhini kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Akishafika pale kwa Mtume, Rasulullah, mimi nataka kuolewa. Sahaba akisema nipe, anasema Mtume sema chukua. Mbona alikuwa hakupangi msafara, nenda kwa huyu, kwa baba yake, kaone mtu fulani, mbona hakuna hiyo? Kwa sababu yule mzazi bado ni mushriki, hana wilaya. Kwa asiyeswali hana hukumu ya kutoa uwalii wa binti kuolewa. Unapata leo binti amesilimu, lakini ambapo tuende kwao huko bara huko ama Kinango huko, amesilimu binti hapo, lakini mwalimu imamu anashinda kumuozesha binti huyo aliyesilimu, anaambiwa aliyesilimu, eti atafuta baba yake huko bado kafiri, mpaka tupeleke mali bwana kule ndo. Inna lillahi afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Mwenyezi Mungu anatuuliza, kwani munaamini baadhi ya maandiko na mnakataa mengine? Fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, malipo ya hawa wanaokubali baadhi ya Qur'an na kuacha nyingineyo, malipo yao ni khizaya, fedheha kwenye dunia. Lakini ingelikuwa sisi tunakubali Qur'ani yote kama ilivyokuja, watu wangeishi maisha ya furaha. Lakini leo mtoto wa kike anabaki amehanga, kuozeshwa haozeshwi kwa sababu asubiri baba yake aseme, na huyo baba yake haswali ama pia si Muislamu kabisa. Lakini binti huyo kwa sababu naye pia dini haifahamu vyema, akishaozeshwa Kiislamu inaonekana bado haoni kwamba ile ni ndoa mpaka babake akubali. Lakini masahaba waliozeshwa na Mtume na wazazi wao hata bado wanapiga vita Uislamu. Watukufu Waislamu, ikiwa Waislamu wataamini yale aliyoyaamini Mtume kutoka kwa Allah na waliowakubali masahaba kutoka kwa Mtume, faqad ihtadaw, Allah sema itakuwa wameongoka. Kama sisi tutakubali Qur'ani vile ilivyo, itakuwa tumeongoka. Wa in tawallaw, na kama tutaenda kinyume na Qur'ani, fa inna ma hum fi shiqaqi, basi itakuwa sisi tumeshikilia upotofu. Je, tupo tayari tushikilie upotofu wa Ramadhani mpaka Ramadhani? Kwa sababu swala za Ramadhani peke yake sizo. Wakati wa Mtume hakuwepo mtu sampuli hii, wakati wa masahaba hakuwepo mtu sampuli hii, bali ilikuwa mtu anapatiwa nasaha mara ngapi? Mara tatu. Ukishakwenda kama ufike msikitini unafuatwa mara ya kwanza, uone tena unafuatwa mara ya pili, mara ya tatu hukumu inapita kichwa kikatwe. Kwa wanaokuja Ramadhani mpaka Ramadhani, hukumu yao Kiislamu ilikuwa fanya nini? Waislamu, kama ilikuwa daula, yani serikali, nguvu ni za Kiislamu hapa tulipo, ilikuwa hukumu ya watu wa Ramadhani mpaka Ramadhani ilikuwa vichwa vikatwe, kwa sababu mtu akiacha swala mara tatu amenasihiwa, kafuata kwake akaitwa msikitini, bana tukuone msikitini mara ya kwanza, kapewa wiki nzima, hatukuoni tena hapa, wala hatukuoni Muzna wala Sakina, hatukuoni, yani pita pita zetu hatukuoni msikitini. Mara ya pili utafuatwa, hatukuoni tena, mara tatu utafuatwa, mara ya nne pingu kisu. Tunalikubali au tunakataa hili? Huo ndio Uislamu. Swala sio jambo la mzaha, swala sio jambo la maskhara. Hata ifunga ukiwa mgonjwa na ruksa, funga siku nyingine, ile siku ugonjwa kula, si ndio? Kama uko safarini bwana, unatoka hapa, mimi naenda, hujui gari itafika salama wala itakuwa njiani wala nini wala nini. Acha kufunga, nenda ufunge mbele mbele ukifika. Ina ruhusa funga, lakini swala haina. Swala kwa mgonjwa anayeswali ni ugonjwa wake, kwa msafiri anayeswali swala ya msafiri, kwa aliye vitani anaswali swala khawf, lakini hakuna funga ya khaufu. Wakati wa jihad wanatakiwa watu wafungue wale ili washibe kupambane vizuri, lakini swala iko pale pale, panga zinaruka na nyinyi mnaswali, wengine wanaweka ulinzi.
Wengine wanafanya nini? Wanaswali. Wakimaliza hao wanaingia hawa. Lakini funga unapumzika kadri ya ile dharura ambayo kwamba iko. Lakini inapokuwa wakati wa hofu kuja msikitini sio wajibu, unaiswali pale ulipo swala yako wakati wa hofu. Sio kwamba ati lazima mpaka msikitini, la, pale ulipo unaswali huko, lakini haiachwi. Sasa inakuwaje leo Muislamu anakaa mwaka mzima anakuja kwa muhula msikitini? Inakuwaje hii? Hii ni hatari. Kwa nini? Kama atakuwa ni kafiri basi atakuwa ni munafiki. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani sifa za wanafiki, wa idha qamu ila salati qamu kusala, pindi wanaposimama kuzienda swala wanasimama kiuvivu, mara dhuhuri yupo, mara alasiri amepotea anakuja magharibi, mara magharibi amepotea kuja isha, mara isha haonekana kuonekana kesho alfajiri. Hizi ndio swala za wanafiki. Sasa je, ikiwa huyu anaswali kwa siku swala mbili tatu, zingine anazipoteza, ni mnafiki. Je, huyu anakaa Ramadhani mzima, mwaka mzima hayupo, ni nani? Kama mtu amekosekana alfajiri lakini adhuhuri ameonekaniwa, amekosekaniwa alasiri lakini magharibi ameonekaniwa, huyu anabeba sifa an-nifaq. Je, huyu ambaye kwamba anapotea mwaka mzima anakuja Ramadhani peke yake, huyu tunamweka wapi? Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Mungu isipokuwa kidogo kidogo tu. Maghrib yuaja, alasiri yuaja, isha alfajiri hayupo, adhuhuri amekuja, alasiri amekuja, magharibi kuna boli, si ndio? Magharibi kuna mechi inaendelea, yoona kabisa, yoona kabisa dakika hizi ni salatu magharibi, lakini ule mpira kwake unampendezesha, unamfaidisha zaidi kuliko niye kuja wapi? Msikitini. Kwa hiyo unapata huyu anayeswali swala moja moja, huyu anabeba sifa an-nifaq, na huyu anaweza acha mwaka mzima. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam anasema alfarqu bainana wa bainahum, tofauti ya sisi na wao kina nani? Waislamu na wasio Waislamu. As-salatu ni kuswali peke yake. Faman taraka faqad kafar, ambaye ataidondosha swala ataiacha basi ukashakufuru. Al-Imam Ahmad na Imam Shafi'i wanasema tariku salati kafira, yule anayeiacha swala amekufuru, kafir. La yusalla alayhi idha mat, haswaliwi akifa, wala yukafanu, wala akafiniwi kisheria akifa, wala yughsalu, wala yughasalu, wala akoshwi, wala yudfanu fi maqabiri muslimina, wala hazikwi kwenye maziko ya Waislamu. Kama kuna sehemu imetengwa hii ni haswa kwa Waislamu, yeye hafai kuzikwa hapo. Tariku swala. Haya mambo manne yote hafai kufanyiwa. Leo sisi hata mchawi twamswalia, twamkafini, twamuosha, kisha tunabaki andagamanya mwenye mlichenda Mungu wewe. Sasa ikiwa aliacha swala tu moja mbili tatu, hafai kuswaliwa wala kuoshwa kwa chochote. Je, huyu aliyekuwa akisumbua watu mji mzima na anafahamika, bado tunarudi pale pale ndamanya mwenye bwana, sino leo kumwendera tu. Sawa, tajua mwenyewe, lakini sisi tumeshapata mafundisho na mtume wetu, hafai kufanya lolote huyu. Ikiwa amekosa kumtia kwenye shimo, basi aburuzwe kama mzoga wa mbuzi tu kwenye shimo. Chimbeni shimo lina mara ndani halina, mdumbukizeni miguu juu, kichwa ndani, shauri yake. Fukia mwende zenu kama mzoga mwingine tu. Labda hili linaweza kuwa ni kituko pia kwetu, lakini hivyo ndivyo dini, hivyo ndivyo Uislamu. Asiye swali hakafiniwi kisheria, wala usijisumbue vipande vingapi bwana. Hata kama mjisi mvisheni kama pasta koko zike zake. Wala usijisumbue sasa utafuta sanda wapi, vipande vingapi? Mimi nasahau kidogo bwana. Yaani usijitie pressure kutafuta sanda itashonwa vipi, Itawekwa vipi? Kafiri maiti iko wapi? Nini ziko wapi? Huyu hana haja na hayo, aliyakataa zamani hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaambizana kwamba tudumisheni ibada. Wa'bud rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin. Muhammad, muabudu Mola wako mpaka kifo kifike. Hiyo ndio hukumu ya amri ya Allah kwamba sisi tumwabudu Mungu mpaka tufanye nini? Mauti yafike. Sasa tunapoacha hii kuswali mwaka mzima, huwa tushakufa. Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, tunasema mfano wa yule anayemtaja Mola wake daima. Walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule ambaye hamtaji Allah, amekaa aketizie kuna shughuli zake. Mathalu hayy wal mayit, hawa ni watu mfano wa mtu aliyekuwa hai na maiti. Kwa hiyo mtu anayedumisha sala kila siku mara tano, huyu anahesabiwa yuko hai kule mbinguni, na huyu anayeziacha swala hukumu yake anahesabiwa amekufa huyu. Ahibai alkiram, wasia huu hiyo ni faida kwangu na kwenu ya kwamba sote tunatakiwa kuidumisha swala. Wallahi swala sio nyepesi kwa yoyote, sio nyepesi kwa yoyote, na wala hakuna ibada nyepesi kwamba mtu ukifanya rahisi rahisi tu, hata kutoa mpaka ufinye moyo ndio itoe 50 yako, la sivyo utaibwaga kisha ukae mwaka mzima unaiota, mwaka mzima unaiota, ndio natoa 50 mwaka mzima. Kwa hakuna ibada rahisi, kama vile funga tu, tumejifinyilia kweli kweli, tunafunga, sio wepesi. Kwa kila mmoja anapoadhiniwa salatu alfajiri huwa ana shuka lake lina kunguni ama halina, lakini pia hataki kuliacha, kila mmoja. Na yule anayekuja kaadhini hata yeye ana shuka lake lina kunguni ama halina, lakini ameliacha lile bitighaa mardhati la, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Na mimi na wewe tukisikia adhana ama tusisikie swala alfajiri, ni sisi tuje msikitini, ima hapa au msikiti mwingine wote, tuje msikitini, kwa sababu salatu rajul fi masjid, sala ya mwanamume ni msikitini, msikitini. Kwa hiyo amesikia muadhini Muislamu ama hajamsikia muadhini, yeye anawajibika kufika msikitini kwa adhini. Wala sio unaangalia saa yako, ngoja kidogo sijasikia muadhini, unalala tena. Unaangalia tena bado sijasikia muadhini, acha niendelee kulala. Kuna wakati mwingine hakuna umeme, labda pale nyumbani kwako umeme uko, lakini msikitini hakuna wakati huo. Au laini za misikiti ya jirani yako ambayo ni jirani ya nyumbani kwako, laini ile umeme umekatika. Sasa wasikiza Sakida, adhana hakuna. Wasikiza Akhirati, adhana hakuna. Wasikiza Mashame, adhana hakuna. Uendelea kulala? Hakuna. Bali atakuwa Muislamu yeye ndio achunge time za adhana, yeye, kwa sababu kuna fadhila za kuipata adhana msikitini pia, tofauti na atakayekuja baada ya adhana. Yule atakayekusudia kuja msikitini, fa innahu fi salat, yule atakayekusudia kuja msikitini yeye atakuwa yuko tayari kwenye swala. Pale nyumbani kwenu umetoka kuja msikitini, tayari unahesabu ndani ya nini? Ya swala. Kwa matamshi yote, mazungumzo yote kupuzipuzi unayaacha pale. Swala sio msikitini peke yake, hata kule njiani waje unahesabu ndani ya nini? Ajili tayari zinaingia, thawabu zinaingia. Sio mpaka ufanye kazi hapo. Maadamu ushatoka nyumbani, mimi naenda msikitini, tayari ajili zinaanza kuporomoka. Ndugu zangu, kwa dakika hizi chache tuishikeni swala, kwa sababu awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, tunasema ndio jambo la kwanza Muislamu anakwenda kuhesabiwa nalo. Likishapita jambo hili vizuri, yale mengine yote yanapita vizuri, na jambo la swala likianguka, yale mengine yote hayana maana, hayana maana. Na hii ndiyo sunanul huda, ndiyo sunna ya uongofu. Kila siku tuonane msikitini, kwa sababu watu kafunga Jumatatu, Alhamisi, hii ni funga yako. Unaweza ukafunga na watu wote wasije msikitini, lakini ukija msikitini dhuhuri wenzako wanakuona. Leo sisi hata mtu akapotea hapa wiki nzima hatuulizani, kwa sababu tushazoea. Waweza sema kuna dharura, kumbe ashacha kuswali. Waweza sema ameshikika, labda kuna dharura, ni mgonjwa ama amesafiri, kumbe mwenyewe ashachukua likizo, aswali tena basi.
Shachukua likizo mwenyewe, siendi tena msikitini mpaka Ramadhani, au siendi msikitini mpaka wiki ijayo. Utafatafata huyo. Kwa ndugu zangu, tudumisha ibada ya kuswali, kwa sababu hii ndio ibada pekee yake ambayo Allah ametakafala akisema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inazuia watu kufanya machafu na mambo ya munkarat. Leo sisi tena Ramadhani, lakini bado tuna vituko. Leo kuna hii kijaruba ya token hapa imeibwa jana hapa, ile kitu kuweka unit, subhanallah, Sheikh, ile kitu kuweka token hapa ilichukuliwa jana, haiko hapa. Yeye badala ya token watu waswali, amekichukua sasa ameenda nacho. Vile viti vya rangi ya maziwa vile vilikuwa vitatu, vile haviko. Yote kazi ya nini? Ya jana. Yaani ile tema fundi wa kunafanya shughuli zangu, msikiti umeachwa wazi, yeye labda unaona ni ngana swali, kumbe anakuja achukue vitu kende zake. Kwa bimaana hii stima inayotumika kisha katika zile unit mpaka tununue nini? Tu apply tena token mpya. Hiyo ni gharama nyingine ameileta kwa nini? Kwa umma wa Kiislamu ndani ya nini? Ya Ramadhani. Yeye ameona la kunifuata msikitini aje achukue kijaruba token, achukue na viti ende zake. Allah atusamehe. Watukufu wa Islam, tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu na ibada zetu, na atupe himma ya dini yetu, na atupe furaha katika Uislamu wetu, na atupe afya ili tuzidi kumwabudu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.